Sioni maana ya kwenda kwenye college, niende fanya nini kwenye college? Na
Sasa hao ambao wanawaza wakimaliza masomo wanaenda college, wao wanaenda kufanya nini?
hao waendi college hao.
Wanaenda wapi?
Sijui kama wanafanya nini, ushenzi tu huko.
Uliposikiliza Dege TV, Dege TV, TV namba moja, Dege TV, Dege TV, tunao watangazaji bora.
So mambo vipi wapenzi wa Dege TV? So kwa majina naitwa mwajey, bosi ya Mboka. So hapa nina kaka fulani tunakwenda kupigania mastori moja mbili tatu kuhusiana na maisha yake. So ningetaka ajitambulishe kwanza mbele ya yote. Kaka vipi?
Ah, poa.
Wanaitwa nani?
Ah, kwa jina naitwa Michael.
Wanaishi wapi?
Ah, mimi naishi Indianapolis.
So hapa Indiana unajishughulisha na kitu gani?
Ah, mimi ni dancer kifupi kivyo.
Na dance kwenye maukumbi au mnalikuwa kwenye masherehe au wapi?
Ah, haijalishi na sehemu popote tu tuna dance.
Popote mna kundi au niwe peke?
Ah, sina mimi mwenyewe na kundi.
Linaitwaje?
Ah, Joy Boys.
So yani mtu akitaka kuwatafuta awatafute kupitia mtandao gani wa kijamii?
Ah, sisi kifupi sana, njia rahisi kutupata sisi, unaweza kaandika Joy Boys katika Instagram utatupata tu.
Afu YouTube.
Ah, bado YouTube tuna si, na sawa, niko kama nasahau jina YouTube, lakini kuna mtu ndo anaitambua hiyo jina.
So yani tuseme mshakuwa na management inayo wadhamini au vipi?
Ya, inawezekana.
Inawezekana, yani waona uhakika nao au si?
Yeah, sina uhakika.
So unasoma
Bado mimi nasoma.
upo grade ya ngapi?
Mimi niko grade 12.
Real?
Yeah.
So uko na girlfriend?
Ah, mimi yeah, niko na girlfriend.
Anaishi wapi?
Ah, hiyo ni siri yangu, sio kwambia kila mtu girlfriend anaishi wapi.
So kuna tetesi ninazosikia hapa DE, so ti kuna masista zenu watulii ni wa malaya. So wewe taarifa kama hizo unazichukuliaje?
Mimi katika swali hilo, mimi kweli naishi hapa Gudea, lakini sifuatilii mambo hayo sana sana kivyo, lakini nasikia kama hizo mafununu watu wanasema sema wadada wa hapa watulii hivyo na hivyo, wengine wanaolewa bila mpango, wengine wanaenda huku na huku, mara habari mingi mingi sana, maana sielewi, siwezi, sina uhakika nayo.
Wana uhakika nawe kama wewe ndo kama kakao unaishi nao hapo, wana uhakika kivipi yani?
Kusema kweli mie naanza jita kama vile kaka zao, lakini mie sijui kifamilia ndani ya kifamilia kihivyo, unajua. Yeah.
Ya, so kuna tetesi kwamba hapa DE yani tunaolewa bila mpango, yani tunaenda tu yani watoto bado wapo chini tunaolewa, alafu zingine state wanasema kwamba watoto wao wanatulia, sisi tu ndo tunaolewa hapa DE. Wewe unaweza ukachukuliaje?
Watu wote wanasema hivyo, mimi naweza sema kama vile ni kweli, unajua.
Aha.
Alafu sometimes wadada wa hapa naweza sema kama vile hawatuliki hivyo, hata siwafatiliki hivyo, unajua tena. Yeah. Unajua wadada wa hapa saa moja wanaenda kama ndo malebe vyao wanaita. Yeah. Na wangali nasoma, unaona, na so fresh sadiki hivyo, maana ni kama vile wanavunja wazazi wao moyo, unajua. Wazazi wao kama vile mzazi wako alikuwa anategemea ndio utamsaidia katika maisha, afu isitegemee bado hujamaliza masomo afu unaenda huko, unasikia, afu so fresh kihivyo tena.
So sasa wewe unawaza kipi kinachowashawishi wale wadada hadi waanze kuolewa mapema?
Ah, kama mimi sina mengi ya kusema, lakini kama dada zangu so eti tunafurahia yao kuolewa kivyo na so kosa hao yao kwenda hivyo. Unakuta tena ni kutokea na vitu do wanaume wanawaambia, alafu tena watakuja watawashauri vibaya, alafu watafikiri mashauri mazuri, kumbe sio mashauri mazuri, unajua. Alafu ndo wataenda hivyo bila kujua kitu gani wanachokifanya, unajua. So tena naweza sema kama wanaume, unajua na mimi ni mwanaume, sijui na si ndio hivyo.
So wewe ulisema kwa relationship, right?
Yeah.
Sasa ikitokea na wewe ukibebesha mimba, utataka ule mke wako azalie kwao au kwako?
Ah, kama kitu tulisema, kama ikitokea mimi nikabebesha mimba na vitu ya hivyo. Ah, kifupi siwezi sema sana, unajua tena ukishabebesha mwanamke mimba, so eti ukijua ni yako, Sweti kama uikane na vitu ya hivyo afu mwache azale kwao. Kifupi mimi naweza sema mimi naweza mleta tu kwetu nikijua kama ni mimba yangu na ule mtoto ako ndani ya tumbo yangu atakuwa mtoto wangu, so sijui maana gani kumwacha kwao.
So sasa ikifika kipindi unajua ile mimba sio yako na nyingine mwanaume naisha kuwa mwako, utafanyaje?
Kama mimi mwanaume nitajisikia vibaya kifupi kihivo, lakini sitaoa mtoto au nifanye kitu chochote. Mimi maana tutakuwa cool tu na vitu ya hivyo, lakini sitafurahi kwa kitendo.
Sasa wewe ukisikia hivyo utachukua hatua gani kwa ile mke wako? Utamfukuza, utaendelea kuishi naye?
I mean, nikikuwa nampenda kihivo sitamfukuza, maana nikikuwa nampenda sitakuwa na ile nani ile energy ya kumfukuza aende kwao, unajua. Alafu kitu kupenda, unajua unaweza fanya kitu kinywa hujui sababu upendo, unajua. So sina cha kusema eti nitamfukuza aende kwao, kifupi kile.
Bado tu papa tunaendelea kupiga mastori na Michael. So bila kusahau nyuma ya kamera kwa Daisy Class kumwamba ni yeye. So bado nina swali lingine nataka kukuuliza. So ukimaliza masomo unapangilia kwenda wapi?
Mimi nikimaliza masomo kama napangilia niende wapi? Kwanza mimi nikimaliza masomo mimi napangilia tu mimi nitaingia zangu kwenye kazi tu mimi natumika. Jua sioni maana ya kwenda kwenye college, niende fanya nini kwenye college? Na
Sasa hao ambao wanawaza wakimaliza masomo wanaenda college, wao wanaenda kufanya nini?
hao waendi college hao.
Wanaenda wapi?
Sijui kama wanafanya nini, ushenzi tu huko.
Ushenzi. Ya, mtu ana graduate, right? Anamaliza masomo afu anasema mimi naenda college kuendeleza elimu yangu. Afu unamwambia ni ushenzi. Unaona hivyo ataweza akajisikiaje?
Unajua wengine kweli tukisema eti anamaliza masomo naenda college, kweli wengine wanamaliza masomo na wanapenda wafuatilie masomo mpaka mwisho, na kuko wengine wanasema tunaenda college ila sababu watoke nyumbani waanze kuwa free na vitu vya hiyo. Unaona, ndo kifupi hicho.
Sasa akikuwa nyumbani kifupi kwa free, waga wanambana mbana sijui nini nini.
Yeah, make unajua kama sisi wazazi wa Kiafrika, unajua afu mtoto wako, unajua wazazi wetu wanapenda sisi tusome, unajua. Afu ukienda mbele ya mzazi wako unamwambia mimi niko natoka hapa naenda college, sababu nini? Naenda kusoma. Mzazi wako atapata ile nani, ile energy ya kukuruhusu wewe utoke katika ile nyumba uanze enda college, unaona? Jua mzazi wako ukimwambia eti mimi naenda sehemu, eti kila siku naenda sehemu hivi na hivi, mzazi wako hawezi kukubalia utoke katika nyumba. Lakini akijua uko kule kwa masomo, wewe utasema unaenda kwa masomo. Lakini utaenda kwenye katika vitu vyako vingine, hapana masomo, unaona?
Sasa wewe unawaza kipi hasa wazazi wanakuwa kataa watoto wasanzi tembea tembea?
Unajua vitu ndo viko natokea, vitu ndo viko natokea na ni wakati hizi watoto kwenda kwenda hivi bila mipangilio. Unajua sometimes wazazi hawa ndo wazazi wanapata ile nani ya hapana kuruhusu mtoto wao atoke katika ndani ya nyumba.
Asitoki katika nini?
Ndani ya nyumba.
Ha. Okay, so nimekuelewa. So una kipi ya kuwashauri hao wanaosema wanaenda college kumbe hawaendi, na wale wanaoenda college kabisa wanaenda kwa malengo yao kibinafsi? Una kipi ya kuwashauri?
Mimi kifupi naweza sema wale ndio wanaenda katika college wanajua mimi naenda college kusoma na kweli naenda kutafuta maisha. Mimi naweza washawishi tu waendelee na wazidi kusoma. Siku ya mwisho watakuja pata faida yake. Na wale wote ndio wanasema eti tunaenda college, eti tunaenda college, kumbe wanatafuta njia kutoka ndani ya nyumba jua waende fanya vingine vitu vyao. Mimi naweza washawishi so njia nzuri. Mwisho wa siku watakuja kujuta.
Atakuja kujuta. Mbona wanaona kama ni malezi mazuri kwao. Akikuwa kwao yani hana free, lakini akitoka yani anajisikia huru, kitu anapenda kufanya anafanya. So afu waambie kama ni ujinga hivyo watakuelewa lakini.
Unajua mtu binafsi kitu chochote unaona wanawake ako anafanya unaona ni kitu kizuri kwake, lakini unaona mimi wewe unaweza kuwa unafaa kitu hapa afu kwangu sitaona ni kizuri, lakini kwako wewe mtu unako kifaa utaona ni kizuri. So mimi naweza kuja na kuambia kitu hapa, hiki ndio kwa sio kizuri, lakini wewe kwangu utaona kama niko nakwambia vibaya, niko na kushawishi vibaya, saa moja unaweza kuwa nichukulia unakuja kunichukia bure, kumbe niko kwambia vitu ndio naweza kuja kusaidia.
Yeah, so mimi sasa nimefika mwisho, so nataka neno la mwisho kwa mabinti wa hapa DN.
Wadada hapa de so wabaya, ni wazuri kiivo. Alafu tena anza kitu ndo naanza sema watulie tu manyumbani kwao, wasome na wafurahishe wazazi wao.
Na kuolewa bado wangana nasoma. Na bado wangana nasoma. So kitu naweza sema tu watulie na wafuatane na masomo. Ikifikia kipindi cha kuolewa wataolewa tu, so eti waforce ndoa kwa kila force hiyo, unaona? Yeah, ndio.
Neno la mwisho kwa Dege TV basi.
Msichoke kufuatilia hivyo na hivyo na ku like na ku comment na ku subscribe. Yeah.
So niseme asante kwa muda wako. So sisi tumefunga kipindi chetu. So mtazamaji wa Dege TV, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunaporusha. So nimekuwa na mkaka hapa, tumepiga mastory nyingi kuhusu DN na vya college. So sina mengi ya kusema, naisha hapa.
Ukiwa mbali sogea karibu nasi uburudike. Ulipo twafika jamani, kaa kwa kutulia, habari twapeleka mbali ya dunia nzima. Oh, wakali wa burudani ndo kwanza tumeingia